Michuano ya AFCON 2023-2024 itaanza kutimua vumbi kesho, ambapo wenyeji Ivory Coast wataanza mechi ya ufunguzi dhidi ya Guinea Bissau mjini Abidjan. Michuano hiyo itajumuisha makundi sita ya timu nne, huku timu mbili za juu zikifuzu moja kwa moja hatua ya 16 ya mtoano. Timu hizo 12 zitaunganishwa na timu nne zinazoshika nafasi ya tatu bora kutoka makundi sita, zikiwa na vigezo vinavyozingatia matokeo ya uso kwa uso baina ya timu na pili tofauti ya mabao ya ana kwa ana. Kuelekea katika michuano hiyo ya AFCON, mpira utakaotumika kwenye michuano ya AFCON 2023-24 nchini Ivory Coast umepewa jina la gwiji wa taifa hilo LAURENT POKOU. Mpira huo umepewa jina la Pokou ikiwa ni heshima kwa staa wa zamani wa Ivory Coast LAURENT POKOU, ambaye aliwahi kuwa mfungaji bora mara mbili wa michuano ya AFCON 1968 na AFCON 1970 huko Sudani alikofunga mabao sita katika fainali ambazo Pokou alimaliza kwa mabao manane, matano alifunga kwenye mechi moja, wakati kikosi cha Tembo kilipoichapa Ethiopia kwa jumla magoli 6-1. Novemba 13, 2016, Pokou alifariki dunia akiwa na umri wa miaka 69, akiweka rekodi ya kuwa mfungaji bora kwenye AFCON mara mbili, akipachika jumla ya mabao 14, manne nyuma ya kinara wa muda wote wa mabao kwenye fainali hizo za ubingwa wa Afrika Mcameroon Samuel Eto'o mwenye mabao 18. Mpira wa Pokou ambao utatumika kwenye fainali hizo za 34 za ubingwa wa Afrika umetengenezwa kwa rangi mchanganyiko ikiwemo nyeupe, kijani, machungwa ikiwakilisha bendera ya taifa la Ivory Coast. Mbali na mpira huo kupewa jina la Pokou, kuna uwanja mmoja pia utatumia jina hilo ambao utashuhudia mechi ya kundi F baina ya Taifa Stars dhidi ya Morocco Januari 17 na dhidi ya Zambia Januari 21. Tu vitu vitu kuelekea AFCON 2023.